Utusamee makosa yetu, wakafir anna sayiatina, tunakuomba utufutie zile aibu zetu mbalimbali tulizozifanya kwa kujua ama bila kujua. Watawafana amal abrar, tunakuomba ee Mola wetu tutoe roho zetu pamoja na watu wema. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulik, ee Mola wetu tunakuomba tupatie katika yale maaganio uliotuagania kupitia ndimi za mitume yako. Wala tuhzina yauma alqiyama, wala usiwe mwenye kututia huzuni na kilio siku ya Kiyama. Innaka la tukhlifu almi'ad, hakika yako uvunji maaganio uliokuwa umewatayarishia viumbe vyako. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah saidu liman walah wa shaqiyu liman adah. Nakubali kwa nafsi yangu nikitamka kwa ulimi yangu ya kuwa hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli ila ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja aliyekuwa hana shirikisho na yote, mwenye huruma na mapenzi kwa wote wale walitamani Allah awe ndiye mwenye kutawala na kusimamia mambo yao. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana wa adhimana Muhammadan Rasulullah. Nakubali kwa nafsi yangu nikitamka kwa ulimi yangu ya kuwa Bwana wetu mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni mtume wake Mwenyezi Mungu, tena ni kiumbe chake. Arsalahu rabbuhu manara lisailina, Mola wake alimtuma aje kuwa ni mwangaza na majibu kwa wote walitamani kuuliza, na huku walikuwa wamemkosa nani yule ambaye atawajibu. Wahadia lilhailina, akaja kuwaletea upole waliokuwa wameonewa, na huku walikuwa wamemkosa nani yule ambaye atakuwa mtetezi wao. Warahmata lilalamina, akaja kuwa ni huruma na mapenzi kwa ulimwengu mzima bila kuibagua rangi yoyote ama kabila yoyote. Kwa hiyo fasalawatullahi, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ala alika wa ashabik, pamoja na jamaa zako na masahaba zako, alladhina alimu anna dunya la budda min zawal, masahaba ambao walifahamu na wakajua ya kuwa dunia ichelewe vipi itakavyoweza kuchelewa, hapana budi itakuwa ni yenye kumalizika ama kuondoka ndani yake. Kitu gani ilipatikana? Faqata'u min al-aman, waliacha kuitegemea wakaandaa safari, ukweli wa kuiandaa kwa kwenda kutana na Mola wao hali ya kuwa na moyo uliosalimika. Ama baada ayuha al-ikhwa, ama baada ya kumshukuru Allah na kuzitamka shahada mbili na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Enyi ndugu watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na usieni nikihusia nafsi yangu tumwogope Allah, ukweli wa kumwogopa. Waqad faza almuttaquna, wamefaulu si wengineo ni wale ambao wamemwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa. Aljalis maana alyawm, kwa kile ambacho Allah akituwezesha kwa muda wetu mchache kuzungumzia ni wasia wa Sayyidina Adam alayhi salam, ambao maktubun fi sijili tarikh, imeandikwa na imehifadhiwa kwenye tarehe ya ulimwengu ama historia ya dunia, huku akimuhusia mwanawe, anamwambia usia Adam ibnihi Sheitha, alimuhusia mwanawe Sheitha bikhamsati ashiyai, mambo matano. Wa amarahu an yusiya biha auladi min ba'd, na akamwambia wasia huu ushike vizuri, na wewe na kuamrisha kuwahusia watoto wako watakaokuja baadaye. Bimaana mpaka na sisi wasia huu ulikuwa unamuhusu Sheitha, watoto wake pamoja na sisi. Jambo la kwanza, Sayyidina Adam anazungumza, anasema la tatma'in lidunya, usikae ukaitegemea dunia kwa starehe yake, kwa yale yaliyopatikana ndani yake. Fa inni atma'antu biljanna, mimi Adam Nilitegemeaga pepo ya Allah na starehe yake. Albaqi fakharajna Allah minha, baadaye Allah alikuwa mwenye kunitoa ndani yake. Ikiwa wewe na mimi starehe ya dunia, yale ambayo Allah amekuazima duniani, hali yoyote ile ambayo Allah amekuweka duniani, ikakujia wakati nataka kukudanganya ya kuwa wewe utabaki ndani yake. Adam anamwambia mwanao, anamwambia la tatma'in li dunya, usitegemeage dunia hii. Fa inni atma'antum biljanna wa na'imuha, nilitegemea pepo na neema zake. Albaki fakharajna Allah minha, baadaye Allah alikuwa ni mwenye kunitoa ndani yake. Jambo la pili anasema kullu amali turidunahu fanzur aqibatahu, kila jambo unalotaka kufanya wewe usione mwanzo wake, fikiri zaidi kuona mwisho. Mwisho wa jambo hili itakuwa nini? Fa inni law nadhartu liaqibati lumuri lam yusibuni ma asabani, laiti haya ambayo yamenifikia leo kupata shida, kuhangaika, laiti ningelionaga matokeo yatakayokuja baadaye kabla ya mimi kuyafanya haya ambayo yamenifikia yasingelikuwa yenye kunifikia. Jambo la tatu anasema idha tarabat qulubukum fi shay'in fajtanibuhu, unapotaka kufanya jambo sikiliza mshauri wako mkubwa ambaye ni roho yako, kwa sababu mimi nilipotaka kuyafanya yale ambayo amenikataza Allah, ittarabat qalbi, roho yangu ilishtukaka, falam arji'a wala hiktani nadama, sikukuwaga mwenye kurudi nyuma, mwisho wake nilijikuta mwenye kujuta. Jambo la nne anasema istashiru fil umur, jambo lote lile ambalo nalotaka kufanya la kimungu ama la kidunia, taka ushauri. Fa inni lau shawartu almalaika, yale ambayo nilidanganywa na mke wangu, laiti ningelikuwa ni mwenye kuwashauria malaika kabla ya mimi kuyafanya, lam yusibuni ma asabani, haya ambayo amenifikia yasingelikuwa yenye kunifikia. Jambo la tano anasema la ta'mal bilhawati nisaikum, msitembeleage mara nyingi kwenye fikra ya matamanivu ya wake zenu. Fa inni, kwani hakika yangu mimi, amiltu bilhawati imraati, nilitembeleaga katika matamanio ya mke wangu. Albaqi, mwisho wake, falahiktani nadama, nikawa mwenye kunijuta. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Islam, maneno haya ni mambo matano, lakini tuchukue japo kuwa moja ndani yake. Adam anahusia mwanao, anamwambia la tatma'in lidunya, usiitegemeage dunia kwa starehe yake. Ya man tamataa bidunya wa zinatiha, ewe wewe pamoja nami wenye kuitamani dunia na mapambo yake na starehe yake. Wala tanama ani lazati ainahu, utamu wa dunia starehe yake imefikia mpaka kuwa sababu ukose usingizi kila wakati unaifikiria dunia. Dunia inabidi niifanye hivi, dunia inabidi niipeleke hivi, ndani ya dunia kuna yale ambayo sijakamilisha. Wala tanama ani ladhati ainahu, macho yako imekosa usingizi kwa kuifikiria dunia hii. Maza taqulu lillahi, umepata kufikiria kwa kuweza kujua nini utamjibu Mola wako hina talqahu, wakati utakutana naye. Allah utufanyie wepesi wakati utakutana nawe tuwe na yale ya kukujibu.